Wase, I hope tuna reflect. I hope kuna lessons tuna learn. I hope tunaangalia hiki situation kenye tuko na tunajiuliza tulifikaje hapa. Tulifikaje hapa mahali pesa yako ukiangalia thao kitu ilikuwa inanunua 2 years, 3 years ago na kitu yenye inanunua sahii very different. Tulifikaje mahali ati kufungua biz ni hustle, na ukiifungua usucceed, umanage kuifungua, kuirun ni stress. Ukiangalia kwa circle yako sahii vizuri, utapata maybe watu wawili ama mmoja walijaribu kufungua kabiz, either kana struggle ama walishafunga because the environment, the situation is just messed up. I hope we are really taking time to learn. And the biggest lesson ambayo nina hope tuna learn ni kwamba governance on the one hand na livelihood zetu zinaenda hivi hand in hand, haziwachani mahali. Governance na maisha yangu na maisha yako wewe same same, haziachani. It is our leaders who create the policies. Wakicreate policies huko juu, zinakuja huku chini, zina dictate venye sisi huku chini tutaishi. Wakisema huko juu hatufai kula maavocado, huku chini hatutakula maavocado because walisha set. The same same thing happens now with policies kama za mambo ya taxes, business environment ni the same. So please, mayouth, mi nawaomba tuangalie hii situation yenye tuko, to realize vile iko messed up, to realize vile inanyonga dreams zetu, na tujichune hivi na tuseme kutoka leo, kama hujaanza, anza kufuatilia mambo ya viongozi wako hapo tu mtaa. Enda kwa MCA, enda ujue MCA anafaa kama kwanza anaingianga kwa ofisi na yeye hufanya nini. Anzeni kuweka pressure kwa magavana wenyu hapo tu home. Huku juu watu wakiongelea mambo ya finance bill, budget, nini nini, huku juu wakidanganyana ati tumepanda sijui miti ngapi per year. Comment, tweet, fanya ka video, ongea, tupige kelele, ndio hawa watu waone enyewe wa vijana tuko rada na tunaona. Cheers.